Kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa kupitia mkuu wa mamlaka hiyo Kanda ya Ziwa, Mhandisi Francis Mihayo, imetoa onyo kwa wamiliki wa vyombo vya habari ambao wanaingilia mpangilio wa vipindi na maudhui yake kwa kubadili vipindi kwa kuamrisha kutokana na matakwa yao bila kufuata taratibu. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, ratiba ya vipindi inapaswa kubadilishwa kila baada ya miezi 3, tena kwa nakala na taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano juu ya mabadiliko hayo. Hayo yamesemwa katika kikao kati ya kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari Kanda ya Ziwa katika kikao kilichofanyika ukumbi wa mkuu wa mkoa wa Mwanza.
Na hii ni waombe wamiliki wa vituo, msiwaingilie wale wakuu wa vipindi. Kuna tatizo la wamiliki wa vituo kuwaingilia na kuwapangia majukumu wale wamiliki wa vipindi, hasa kubadilisha ile program lineup unaiwasilisha Mamlaka ya Mawasiliano kila baada ya miezi mitatu. Kuna tatizo la watoa huduma wetu kudanganya taarifa zinazotolewa zinazohitajika kutoka kwao. Kwa mfano, hivi karibuni tuliwaomba hao watoa huduma watuletee orodha ya watumishi waliowaajiri, lakini cha kushangaza orodha zilizokuwa zinatolewa haziendani na walioko vituoni. Kwa mfano, kuna vituo kimojawapo ambacho naweza nikatoa mfano. Kipo kituo ambacho kimeajiri mwenye elimu ya juu ni form 4, lakini taarifa zilizoletwa ofisini zinaonyesha kuna degree, kuna masters, kuna nini. Lakini niwakumbushe tu kwamba zoezi hili la kuhakikisha kwamba mnakuwa na watumishi wenye kiwango cha kinachotakiwa cha elimu linaanza mwakani. Kwa sisi mamlaka Kanda ya Ziwa tuliwaandikia tu kwa ajili ya kuwakumbusha kuhakikisha kwamba mnafuata taratibu ili itakapofika mwakani msije mkalalamika kwamba hatujawakumbusha. Lakini vile vile, mwenyekiti, kuna tatizo la wafanyakazi kutokuwa na mikataba ya ajira. Nilitembelea mojawapo ya vituo, unakuta kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna aliyeajiriwa.
Pia mamlaka imesema haitosita kuvifunga vituo vyote ambavyo haviendani na makubaliano ya awali wakati wa usajili wa leseni, yakiwemo malimbikizo ya ada ya leseni.
Kwa hiyo wale ambao hawajalipa, mimi nawakumbusha na natoa wito wafanye hivyo, lakini kwa sababu tulishatoa notice, basi tunaandaa sasa ile oda ya kuwasitisha wasiendelee na huduma, lakini ikibidi pia wafutia leseni. Na kitu ambacho niwaambie pia kwamba kama unadaiwa, hata ukifutiwa leseni, bado ile deni utadaiwa ulilipe, kwa sababu dawa ya deni ni kulipa.
Jacob Tesha ni mtangazaji nguli ambaye pia ni mjumbe wa kamati. Nini uzoefu na ushauri wake?
Profession inatakiwa uwe ni mtu mwenye kutaka kutafuta tafuta mambo. Profession inataka uwe unatakiwa kuwasikiliza wenzio, kwa sababu unajifunza kwa mwenzako. Sasa kama wewe hata redio ya mwenzio usikilizi, sio rahisi sana wewe ukaweza kufanya vizuri. Zamani sisi tulikuwa tuna vyombo vingi kama sasa, lakini bado tulikuwa tunaweza kujifunza hata kutokana na vyombo vya nje. Kwa hiyo nawaombeni mlioingia sasa hivi, wale maveteran najua wanajua, lakini mlioingia msijione kama mmepotea, hapa mko nyumbani. Jitahidini mutengeneze vipindi vizuri na mtapata sifa kwa wale wanaowasikiliza. Baada ya kusema hayo, nilitaka nizungumze kidogo tu. Mchango wangu mimi sio mkubwa, kama nilivyosema wenzangu walishachota chota humo, lakini bado kutakuwa na maneno. Tulitembelea radio hapa. Sasa mimi kama mimi kuna vitu nimeviona na ningependa nishare na nyinyi. Kulikuwa na tatizo, mnasema kwamba matangazo ya biashara ni shida. Vituo vingi vinasema matangazo ya biashara ni shida. Kweli matangazo ya biashara ni shida. Lakini kama kituo kipya mnatakiwa mchangamke ili watu waweze kutambua kituo chenu. Kwa maana ya kuchangamka, muwe na vipindi vizuri vitakavyovutia watu, na wenye matangazo wakishajua kwamba radio fulani ina vipindi vizuri na ina wasikilizaji wengi, wataleta matangazo. Kwa hiyo kazi ya kwanza Ili kupata matangazo ni kuhakikisha kwamba vipindi vyetu ni vizuri na vinawavuta wasikilizaji. Vipindi vizuri vya namna gani? Ni vipindi ambavyo jamii inavitaka. Tusilete vipindi kwa sababu wewe umekipenda unaleta ni kipindi, hapana.
Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa inasimamia vituo 36 vya utangazaji wa redio, ambapo kati ya hivyo Mwanza vipo 17, Kagera 9, Shinyanga 4, Mara 4, Simiyu kimoja na Geita kimoja.
Mamlaka ya Mawasiliano Kanda ya Ziwa inasimamia jumla ya vituo 36 vya utangazaji wa redio. Kati ya hivi Mwanza kuna vituo 17, Kagera kuna 9, Shinyanga kuna 4, Mara kuna 4, Simiyu kuna kimoja na Geita kuna kituo kimoja. Mamlaka inasimamia pia vituo vitatu vya utangazaji wa televisheni na watoa huduma wanne wa maudhui mtandaoni waliosajiliwa kwa mujibu wa sheria, nao ni Geita Online TV, Mohabu TV, Binagi Blog na Marunde Media. Mamlaka pia inaendelea na zoezi la kuwabaini watoa huduma wa mtandaoni walioko kanda ya Ziwa na mpaka sasa tulishawatambua 24 na kuwatahadharisha kuacha kuvunja sheria. Kati yao wapo waliotii agizo la mamlaka na kwa kusitisha kwa muda upakiaji wa habari mtandaoni na wanaendelea na taratibu za usajili. Mwenyekiti wa kamati ya maudhui, wengine wameendelea kukaidi agizo la mamlaka na kuendelea kuvunja sheria kwa kisingizio eti wanaandika habari za viongozi mbalimbali wa mikoa na wilaya. Niwasihi viongozi wenzangu na kuwakumbusha kuwa sheria ya usajili wa watoa huduma mtandaoni za online TV, blogs, online radio, simcasting online TV na radio, weblogs ipo kwa ajili ya wote, zikiwemo taasisi za serikali. Hivyo basi, Mamlaka ya Mawasiliano inawashauri viongozi waache kusaidia kuvunja sheria ama kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuwatumia waandishi wanaopakia habari za matukio mbalimbali yanayowahusu kwenye mitandao inayotakiwa kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Mamlaka kwa kushirikiana na vyombo vingine itaendelea kuwachukulia hatua wote wanaokaidi maelekezo na matakwa ya sheria ili kuhakikisha kuwa kila mtoa huduma mtandaoni anafanya kazi kwa kufuata sheria.
Edmund Ruta, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.